Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA imeweka kambi hapa katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni Dodoma, na kubwa ni kutoa fursa kwa Watanzania kuhusiana na tenda za serikali kupitia mfumo wa NeST. Hapa nimepata bahati ya kuketi na Mhandisi Masunya Nashon. Yeye ni mkurugenzi wa utafiti, maendeleo na ubunifu kutokea PPRA. Unaonaje maonesho ya Nane Nane kwa mwaka huu 2025?
Ninakushukuru. Maonyesho naona yako vizuri, naona watu ni wengi na naamini ni wakati mwafaka pia kwa wananchi kujua ni nini serikali yao inafanya kupitia maonyesho haya. Kitengo cha utafiti, maendeleo na ubunifu ni kitengo kilichoanzishwa mwaka jana 2024 baada ya mabadiliko ya muundo, lakini hapo kabla ilikuwa ni sehemu ya idara ya ujengaji uwezo. Sasa kulingana na kukua kwa mamlaka, ilionekana ni vizuri tukapata kitengo kinachojitegemea ambacho kitafanya shughuli za utafiti, maendeleo na ubunifu kwenye ununuzi wa umma. Kazi kubwa ambazo zinafanywa na kitengo ni kufanya tafiti kwenye ununuzi wa umma ndani na nje ya nchi, hasa kwa mambo mapya ambayo tunayaona yanaibuka kwenye utafiti. Mfano siku hizi kuna supply chain management, lakini pia matumizi ya tehama kwenye ununuzi wa umma.
Mpaka sasa hivi kwa muda mchache huu ambao kitengo hichi kimeanzishwa, mpaka sasa hivi tunazungumzia matokeo yapi ambayo tayari yameshapatikana?
Tumeshafanya tafiti takribani sita. Tulifanya utafiti wa matumizi ya force account, lakini tulifanya utafiti kujua ni namna gani wananchi wanajua kwamba kuna PPRA ipo na namna gani wanaweza kutoa taarifa zao fiche mahali ambako wameona kwamba mambo yanafanyika ndivyo sivyo. Lakini pia tulifanya kutafiti juu ya hali ya ununuzi nchini. Lakini baada ya hapo pia tukafanya tafiti juu ya matumizi ya formula mabadiliko ya bei kwenye miradi ya umma. Lakini pia tukafanya utafiti wa, niseme kwa Kiingereza labda itakaa vizuri zaidi, ni interest on delayed payment, yani riba zinazoongezeka baada ya kucheleweshwa kwa malipo. Naam.
Tafiti zote hizo ambazo mmefanya zimekuwa na matokeo yapi hasa kwenye sekta hii ya ununuzi wa umma kuhakikisha kwamba sekta inaendelea kukua?
Lengo la utafiti ni kuhakikisha kila mara unaleta kitu kipya kwenye force account. Kuna mambo ambayo yalikaziwa, mfano ili kufanya lazima uwe na wataalamu wa kutosha wanaweza kufanya hilo swala ndani ya taasisi yako. Lakini pia kwenye utoaji wa taarifa ficha, yani whistleblowing, tuliona kwamba watu walitaka namna mbalimbali ambazo wanaweza wakatoa taarifa na wasifahamike. Na tukikumbuka kwenye kongamano lililopita la wiki ya ununuzi tulilofanya Arusha hivi karibuni, kuna namba zilitolewa pale, namba ambazo unaweza ukapiga free ukatoa taarifa na bado ukabaki kuwa ficha, yani usifahamike kwamba umetoa taarifa, wewe ni nani uliotoa taarifa, lakini bado taarifa yako ikafanyiwa kazi. Lakini pia tuna email au barua pepe ambazo zinatumika. Lakini pia kuna mfumo wa serikali wa e-mrejesho ambao pia unatumika kutoa taarifa za namna hiyo. Huo ni upande wa taarifa fiche. Lakini pia kwenye hali ya ununuzi wa umma nchini unaokuwa supported na taarifa za kiutafiti, yapo mambo kadha wa kadha ambayo tuliona, lakini mojawapo ilikuwa ni taarifa nyingi au niseme tu kwa ufupi kwamba zamani ilikuwa inachukuliwa ukaguzi kama ni jambo la kuviziana na likawa limekaa hivyo kwa watu wengi, lakini utafiti ulibaini kwamba ukaguzi sio jambo la kuviziana, ni jambo la kupeana taarifa kwamba tunakuja kukukagua, tunataka kuona moja, mbili, tatu. Kama huelewi unauliza, tunakuelewesha.
Na baada ya hapo unaona mambo yanaenda vizuri. Tumejenga aina fulani ya urafiki kati ya mtu anayekagua na mtu anayekaguliwa, kwa sababu cha msingi hapo ni kupata taarifa za matumizi au ufuataji wa taratibu na kujua wapi ulishindwa, ili tukushauri namna gani unaweza kurekebisha hapo kwa ajili ya maendeleo ya nchi, lakini pia na taasisi unayoifanyia kazi.
Watanzania wanashiriki kwa namna yoyote kwenye tafiti hizi ambazo zimekuwa zikifanyika?
Wanashiriki, inategemeana ni aina gani ya taarifa unayotaka kuipata na umuone nani. Na taarifa zetu sio za kupeleka madodoso tu, ni taarifa ambazo unasema specifically hapa nataka kuona labda wasimamizi wa mikataba, au wasimamizi wa miradi, au hapa nataka kuongea na mkuu wa taasisi, au hapa nataka kuongea na wanufaika nao waniambie ya kwao ambayo wanakutana nayo kwenye hiyo miradi. Kwa hiyo tafiti lazima ziwe shirikishi ili uweze kupata kile unachokihitaji kwa wakati mwafaka na kwa namna ambayo haitoleta uoga au namna fulani ya kuogopa kutoa taarifa fulani labda italeta shida. Hapana.
Kwenye mnyororo wa ununuzi wa umma, matokeo ya tafiti hizi yana mchango gani?
Mnyororo wa ununuzi unajua unaanzia unapohitaji bidhaa fulani, namna unavyoipata, unavyoipokea, unavyoihifadhi na eventually matumizi yake yakiisha pia unavyoitoa. Sasa kwenye huo mnyororo, kwa hali ilivyo sasa hivi, kuna kitu kinaitwa sustainable public procurement, yani ununuzi endelevu, na kuna wengine wanaita green procurement. Hilo ni jambo ambalo tumeliona na tunafikiri ni jambo la msingi ambalo taasisi na Watanzania wanapaswa kujua. Sasa hili halianzii tu kwenye kununua, linaanzia kwenye, yani lazima utokee mwisho kule kwenye ku dispose. Yani unapomaliza matumizi na sasa unataka kuteketeza, yani lazima uanzie kule mwisho ili urudi mwanzo. Yani lazima ujue kwamba hivi nikinunua kitu fulani nitakiteketeza vipi. Sasa hii inajumlisha mazingira, inajumuisha watu wanafaidikaje, lakini pia unaangalia namna ambavyo unaweza kuwa umesave, umehudumia jamii, lakini pia mwisho bidhaa uliyonunua unapoenda kuiteketeza baada ya matumizi kuwa yameisha, haitoleta madhara kwa jamii. Sasa bila kufanya utafiti huwezi kujua. Na kwa sababu hiyo tukiangalia kwenye nyaraka zetu za zabuni sasa hivi tumeanza kuweka kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo kwamba wanunuzi wanapoenda kununua, ambao ni taasisi nunuzi, lazima ziwe na macho ya kuona kwamba ninanunua labda hii kompyuta mpakato, mwisho wa matumizi yake ni namna gani ninaweza kuiteketeza isiharibu mazingira.
Taasisi ya PPRA imekuwa na mchango gani sasa kwenye kitengo chako kuhakikisha kwamba ubunifu inakuwa ni swala ambalo ni endelevu?
Tulivyoanza mfumo wa NeST na hapa tulipo, ukiangalia ni kama tuko maili nyingi toka tulipoanza na ni kwa muda mfupi sana. Sasa ukiangalia hata mudi za mwanzo tulivyokuwa tunaanza mwanzo kurejista wale au kuandikisha wale watu wa huduma, na sasa hivi mambo yamebadilika. Sasa hivi mambo yamekuwa rahisi sana. Sasa hivi unaweza au tunakoenda kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia ni mahali ambako unaweza ukajikuta unapata taarifa nyingi na zinakusaidia sasa wewe kurudi kwenye mfumo na kufanya kile ambacho unafikiri unaweza kufanya kwa urahisi. Na kama unakutana na changamoto pia kutokana na huo ubunifu, maana kuna namna nyingi ambazo tuna communicate au tunawasiliana na wateja wetu, na hizo zote ni kuhakikisha kwamba tumeleta urahisi kwa wateja wetu wanaotumia mfumo, na ni kwa sababu ya ubunifu tu. Na huko tunakoenda mbele, kulingana na namna ambavyo mpango wa utekelezaji wa ujenzi wa mfumo huo ulivyo, itafikia mahali human interaction itakuwa ni ndogo sana kwenye matumizi ya mfumo, na unaweza kufanya mambo yote wewe mwenyewe. Kama ni maswali unayo, unaweza usipige simu na ukaingia tu kwenye mfumo ukaandika una swali gani na ukapata majibu. Huko ndiko tunakofikiria ubunifu utufikishe kulingana na hali tulionayo kwa sasa hivi kwenye ununuzi wa umma.
Bajeti ya serikali, bajeti kuu imeongezeka na asilimia 70 ya bajeti ya serikali inaingia kwenye ununuzi wa umma. Fursa hapo Kwa makundi maalum ambao umesema umejiandikisha makundi 600 kama sijakosea, eh? Ehe, fursa iliyopo sasa kwa sababu bajeti imeongezeka na bado kuna uhitaji wa wao kuendelea kujisajili huko.
Kama PPRA tunaendelea kuwasisitiza Watanzania hasa vijana ambao ndo kundi kubwa zaidi, wanawake ambao tunafikiri kwamba hawana fursa nyingi sana, wazee ambao wakati mwingine tunafikiria kwa sababu amezeeka basi hawezi kufanya chochote, lakini na kundi jingine watu wenye ulemavu, watu ambao jamii inaona hawa namna gani. Lakini makundi hayo yanachukua sehemu kubwa ya Watanzania. Makundi haya yakiwezeshwa vizuri, na ambayo sheria mpya ya ununuzi wa umma ni sheria rafiki, tunaweza tukafika mahali, kwa sababu kwenye bajeti asilimia 30 ya bajeti yote lazima itengwe kwenda kwenye makundi maalum, lakini kuna asilimia 30 nyingine ambayo inaenda kwenye upendeleo maalum wa wazawa. Kwa hiyo utajikuta asilimia 60 ya asilimia 70 ya bajeti hizo zinaenda kwa makundi maalum na wazawa, lakini zile asilimia 40 zingine zinazobaki za asilimia 70 ya bajeti ya serikali, manake hawa pia ambao ni makundi maalum na wazawa hawazuiwi kukompiti na watu wengine wote kwenye ile asilimia 40. Kwa hiyo unaweza ukaona hii sheria mpya iliyokuja ni kama sheria ya dhahabu hivi, ili kumuempower, kumuinua Mtanzania kwa ujumla wake, awe kwenye kundi maalum au asiwe kwenye kundi maalum, provided ameamua kutumia fursa ambayo imewekwa na serikali kwa ajili ya maendeleo yake.
Shukrani sana. Kama ulikopo unajiuliza namna gani hasa ambavyo unaweza ukafanya biashara na serikali kupitia mfumo wa NeST, basi fika hapa Nzuguni Nane Nane katika banda la PPRA kwa ajili ya kupata elimu zaidi. Lakini kama kuna sehemu yoyote ambayo umekwama wakati ukiwa unataka kutumia mfumo wa NeST, basi unaweza ukafika hapa kwa ajili ya usaidizi zaidi, kwa sababu wataalamu wote, naambiwa timu ya wataalamu iko hapa kuhakikisha kwamba unaweza kupata ya zile fursa ambazo ziko kwenye mfumo wa NeST, I mean kupata tenda za serikali kutoka katika taasisi mbalimbali, lakini zote ziko kwenye mfumo wa NeST. Karibu sana banda la PPRA.